Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Mbona unaongea kinyonge mwanangu? Au wewe upande wa pili? Mbona hujachangamka au upande wa pili nini?
Kwa leo taifa lina furaha.
Sio taifa. Hii Afrika mzima ina furaha Simba Sports kwenda kufanya maangamizi kwa sababu hakuna timu tokea NBC 24 25 iliyoanza Simba. Hakuna, ni sisi tu.
Na watu walishaishinda 6-1.
Sasa 6-1 maana yake nyuma kuko wazi. Yaani wewe unafunga alafu nyuma kuko wazi, hamna shughuli yani. Maana yake wewe ukuta wako hamna kitu.
Tumetazama hii ni mechi ya mwisho, mmeibuka na ushindi wa goli 6. Kituo kinachofuatia hapa ni michuano ya Afrika CAF Confederation Cup. Unadhani huu ushindi wa leo umekuonyesha taswira nzuri ya kuona timu yako ikienda kuchukua kombe kama ilivyo matarajio?
Kwanza ni kukatisha, hii sio mechi ya mwisho. Tuna mechi ngumu, tumebakiza michezo minane ambayo michezo minane natakiwa yote tuhakikishe tunapambana, tunaweza kushinda ili tuweze kutoa ubingwa. Hatuwezi kutoa ubingwa katika hii michezo minane kama tutaruhusu kufungwa.
Ninasema mechi ya mwisho kabla ya kwenda kucheza mechi ya Afrika. Kwa maana baada hapa kituo kinachofuata ni mechi ya robo finali, si ndio? Kwa maana hiyo tayari hii ni mechi ya mwisho kabla ya mchezo wa robo finali. Sasa nilikuwa nataka nifahamu kiwango ambacho kimeonyeshwa leo na timu yako. Unadhani yale matarajio ambayo timu yako imejiwekea na nyinyi mashabiki mnatamani kuyasikia, kuyapata kutokana na malengo ya timu, unadhani kiwango kilichoonyeshwa hapa kwa siku ya leo kina uwezo, kinakupa taswira njema kuelekea kwenye hiyo michuano?
Bila shaka Simba kila siku zinavyozidi kwenda inazidi kuimarika. Kila eneo, kila nyakati zinavyozidi kupinduka Simba inazidi kuimarika. Mimi na imani kwa benchi la ufundi lililokuwa bora, wachezaji waliokuwa bora na viongozi kwa ujumla, na imani mechi ya tarehe 2 na Al Masry tukiwa kule Misri tutafanya vizuri. Tukija hapa tutakuja kuwamalizia kabisa. Mimi na imani tutafanya vizuri kwa sababu Simba kila unavyoiangalia unajua huwezi kuelewa iko katika kiwango gani, lakini mimi Simba ni bora kuliko timu nyingine. Nasema watu hawajui tu. Hii Simba hii ambayo unaiona sasa hivi inafanya hivi, wakati ligi haijaanza, vyombo vya habari vyote, watangazaji wote, waandishi wote walikuwa wanasema hii Simba itakuwa nafasi ya 3 au ya 4. Ligi haijaanza. Lakini leo hii tunavyozungumza mpaka leo mchezo wa 22 tunacheza hii mechi yetu ya Kipolo, Simba ndio ambao timu ambayo inakwenda kugombania ubingwa. Kwa maana yake Simba tumejizatiti. Simba haiwezi kueleweka. Tunacheza mechi kutokana na timu jinsi ilivyo. Yaani mechi tuliocheza na TMA, ukiangalia performance ya uwanjani tofauti na leo. Mechi tutacheza na Al Masry sio hivi, kwa sababu Simba ndio timu ambayo inacheza michezo kimataifa, inacheza mchezo tofauti na timu nyingine Tanzania. Umeelewa? Simba uchezaji wake kimataifa kama unavyoona Real Madrid, kama hatuendi ndo tunaenda hivyo. Umeelewa? Hii ndio timu imeandaliwa Tanzania kwa sababu ya kuitetea Tanzania na kuitangaza Tanzania, ndio Simba Sports. Ndio timu ambayo imeandaliwa, narudia tena. Hii ndio timu ambayo imeandaliwa Tanzania kwa sababu ya mpira, ili kuitetea Tanzania kupitia football. Sisi ndio tunawakilisha Tanzania na sisi ndio nafasi ya 6 kwa ubora. Simeelewa? Hadi Afrika nzima ndio timu ya nafasi ya 6 Simba Sports. Afrika nzima ndio timu ligi nafasi ya 6 ndio ligi yetu ya Tanzania. Simeelewa? Kwa sisi hii timu imeandaliwa, matajiri wetu na viongozi wetu ni watu wa mpira. Sio kama upande wa pili, wale sio watu wa mpira, wala watu wa taarabu. Ndio maana ile inaitwa Da Young African Modern Taarabu na nakshi, kwa sababu vitu vyao vya taarabu, maneno mengi. Umeelewa? Sisi mpira unahitaji maneno mengi. Mpira unahitaji vitendo. Chukua wachezaji ambao wanaweza kupambana uwanjani, wanaweza kufanya kazi uwanjani. Ukileta wachezaji ambao hawana uwezo uwanjani, huwezi kufika huko unakotarajia. Maneno maneno kuyaleta ndio tunachotarajia. Wao walisema ni nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Matokeo yake wameishia wapi? Wameishia makundi. Hasa makundi, mpira hauchezi mdomoni. Timu zilikuwa 4. Walikuwa na Yanga, Da Young African Modern Taarabu, wana Nakshi Nakshi, alikuwa Azamu, wana Walambalamba. Tulikuwa na ndugu zetu hawa Coastal Union. Tukawa na sisi wawakilishi wakubwa wa Tanzania. Lakini matokeo yake nakabakia nani? Tumebakia Simba ambao tumefanya usajili mkubwa, tumevunja kikosi kizima, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wengi. Simeelewa? Kwa maana yake kwamba Simba ndio timu ambayo inaweza kuitangaza Tanzania kwa mashindano ya kimataifa. Hii ndio timu ambayo haina makando makando, tunawaambia bila Simba sio sisi na bila sisi sio Simba. Kwa mashabiki tujitokeze uwanjani kuiunga mkono Simba yetu, ndio kitu cha msingi. Vitu vingine havihitajiki. Mpira unahitaji taarabu, mpira unahitajika vitendo uwanjani. Ndio hicho tu.
Siku 600 na zaidi za Kibu Dennis bila kuliona goli kwenye michezo ya NBC Premier League. Leo hii amefunga. Mlikuwa mnapata ugumu kiasi gani kumtetea Kibu kipindi ambapo mlikuwa mkibishana na mashabiki wenzenu?
Kibu kafunga magoli mazuri bwana.
Kibu kafunga goli na faction, goli ambalo lilianzisha vurugu mpaka sikupigwa faini. Simenielewa? Kwa hiyo ukisema Kibu hajafunga labda kwenye NBC.
Nazungumzia kwenye NBC.
Hasa NBC sisi hatujamtuma kufunga. Tuliotuma kufunga wengine ndio wanafanya kazi ya kufunga, sio Kibu. Kibu kazi yake kuwalainisha wale wagumu. Kwa sababu yule ana nguvu, anakulainisha. Ukiwa mgumu anakulainisha. Ndio kazi tulomtuma Kibu. Kama walikuwa wanataka afunge ni wao, sio sisi. Sisi tunataka Kibu afanye kazi yake ambayo tumemtuma uwanjani, kuwalainisha, kuweka mipira ndani watu waweze kuscore. Wao kama walikuwa wanataka Kibu afunge basi kafunga leo. Amefunga Ramadhani, kafunga magoli mawili. Kwa hiyo hata mambo mengine watuachie sisi Simba yetu. Sisi hii timu ambayo ina viongozi bora imara ambao hawana maneno. Mo Dewji kaenda Ujerumani kuongea na Stuttgart viongozi wake, wao wameenda Botswana kuongea na viongozi wa makilikili wale wa kucheza cheza hivyo. Sasa mpira na muziki, mpira sio muziki bwana, mpira unachezwa uwanjani. Sisi tunachukua wachezaji wazuri, wanachukua Chama ambao Chama ametumika Simba zaidi ya misimu mitano sita.
Shukrani sana ndugu yangu.
Wewe Chama amekuja Tanzania na rasta. Leo amenyoa rasta anaenda kwao, Chama ameweka 42 ndio wanamchukua wao. Sasa wanajielewa wale. Yaani unaleta wachezaji wazee. Prince Dube akiwa Azam hata nafasi ya tatu kwa ufungaji misimu yote aliyokaa Azam hajashika. Sasa leo sasa mechi za kupeana zile.
Lakini sasa hivi anafunga.
Mechi za kupeana mjomba. Amecheza Yanga kacheza mechi 4 za nguvu msimu huu, mechi 4 tu. Kacheza na Samuyo, umeelewa? Kacheza na Tabora, kacheza na Azam, kacheza na Simba. Sisi katua Kayoko, ndio maana Kayoko mpaka leo anapewa mechi kwa kusita sita. Yeye kafanya mambo ya kiuniuni. Elewa, mpira unahitaji uhuni, mpira unahitaji vitendo. Umeelewa mjomba? Asante sana mashabiki, nawaambia tena kwa bila Simba sio sisi na bila sisi sio Simba. Tujitokeze uwanjani kuisapoti Simba yetu. Hilo ndio jambo la msingi.
Sawa sawa.
Mambo mengine tuache, mdomo mdomo unahitaji kwenye mpira. Mpira unahitaji taarabu, mpira unahitaji vitendo. Asante sana.
Sawa sawa. Shukrani bwana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.